Asante pia MD Evans Ukavishe pamoja na marketing manager wetu. Nawashukuru sana, nawashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito na leo tukakutana hapa kuweza kuzungumza pamoja. Kama mlivyotambulishwa, sasa mimi ni rasmi na kwenda kuvivaa viatu vya ubalozi wa Vijana Real Estate. Vijana Real Estate hawa ni wamekuwa wauzaji wa viwanja, ni wauzaji wakubwa wa viwanja. Walikuwa na mradi Mbweni wakati fulani wakaumaliza. Sasa hivi kuna mradi mkubwa kabisa kule Kilomo Bagamoyo. Na huu ni mradi ambao mimi nimekabidhiwa, na kama mnavyofahamu Bagamoyo inakwenda kukucha muda sio mrefu. Tumekuwa tukisikia sikia katika vyombo vya habari mchakato mzima wa bandari ya Bagamoyo, na jambo hili limerudi sasa kwa kasi, na tuna uhitaji, kusema kweli, tuna uhitaji wa kuwa na bandari Bagamoyo, kwa sababu bandari yetu iliyopo hapa Dar es Salaam kama mnavyojua ni bandari kongwe, na tunatakiwa kuwa na bandari sasa mpya. Mameli yamekuwa makubwa, nafahamu nyinyi mameli sasa hivi yanakuja, kuna mameli yale ya mita mpaka 300, viwanja vitatu vya mpira. Kwa hiyo hivyo vinahitaji kuwa na bandari ambayo itaipokea mameli hayo ya kisasa. Kwa hiyo mchakato wa bandari unakuja mpya kule Bagamoyo, lakini Bagamoyo sasa inaenda kuwa Bagamoyo, maana inaenda kukucha, na sisi tuna mradi mkubwa wa viwanja Bagamoyo. Mradi wetu upo kilomita 8 kutoka bandari hiyo ambayo inakuja, lakini kilomita 4 kutoka barabarani. Sasa utaweza kuona tuna mradi mkubwa na mradi ambao uko sehemu nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nawaita tena, natumia kuwaita wazee wa bandari, mpo wapi? Mje wazee wa bandari, mradi ndio huo unakuja. Lakini si tu wazee wa bandari, lakini nyinyi vijana. Sasa hivi vijana ndio tunafanya kazi kwa nguvu kabisa. Tunahitaji uwekezaji, na uwekezaji wa kweli ni kuwa na ardhi. Kuwa na ardhi, na ardhi utaipata kupitia kwetu sisi Vijana Real Estate. Ni ardhi ambayo imepimwa. Tuna ardhi iliyopimwa yenye barabara, yenye hati, yenye umeme kabisa. Huko pale wewe unajenga unafanya kuuita pale, maana unauona umeme umepita, viwanja tambarare, sio tena viwanja vya mabonde bonde, unaanza kupata tabu. Wewe ukija wewe sasa ni kuchimba msingi wako na fundi wako na kuanza kupandisha nyumba unayoitaka wewe, kama ni hekalu, kama nyumba ya kawaida ya kuishi, kama unataka kujenga kibanda, ni wewe uamuzi wako, lakini tayari ni kwako na una kwako, sio tena mpangaji. Wanasema hakuna baba mwenye gari, ni baba mwenye nyumba, na wewe utakuwa na nyumbani kwako, familia yako. Unatoka sehemu ambayo kibiashara itakuwa imekucha. Sehemu ambayo mnafahamu, sehemu ambayo ina nguvu kiuchumi ni bandari. Sasa bandari iko pale. Kwa hiyo ni raha iliyoje kwa sisi vijana. Kwa hiyo tuchangamkie mradi huu, nimekabidhiwa mimi na rasmi leo nimeukabidhiwa, maanake naanza kuukimbiza mradi wa Kilomo Bagamoyo kutokea Vijana Real Estate. Mimi ni kijana mwenzenu, nimepewa kazi hii kubwa. Kazi yangu kubwa ni kuviuza hivi viwanja, na kama walivyosema ilikuwa ni heka heka mpaka mimi kukubaliana nao, kwa maana kwamba sasa kuingia na kukubaliana nao baada ya kujiridhisha kwamba Vijana Real Estate ni watu makini, ni vijana kweli, vijana ambao wakizungumza jambo ni la uhakika. Na mimi nikaenda katika mradi nikajiridhisha, nikazihesabu kilomita 4 kweli kutoka barabarani, kweli kilomita 4 kweli kutoka kule bwana bandari, kilomita 8 kutoka bandari itakapojengwa kweli. Basi nikasema bwana, huu mradi nitauvaa mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu wa Vijana Real Estate, ma MDs wote tuko nao hapa. Mnafanya kazi nzuri, na mimi kama balozi wenu hakika sitowaangusha. Nitachukua kijiti hiki nitakikimbiza mbio mbio kweli kweli, ili tuweze kuuza vile viwanja vyetu. Na kama mnavyojua, mimi ni mtu makini, ninaposema jambo basi namaanisha. Kwa hiyo Sio mtu ambaye nasema sema tu mpaka nimewaita leo, nimewaita maanake hili ni jambo kubwa, sio jambo la kimbea mbea. Tuitani katika mambo ya kidakudaku, sisi tunaitana katika mambo ya ukweli ya maendeleo, na nyinyi mnafahamu maendeleo ya ukweli ni kuwekeza, na kuwekeza kwa ukweli ni kuwekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo ndugu zanguni, karibuni sana, na naomba huu ujumbe muupeleke kwa Watanzania wote ambao wanatutazama hivi sasa kwa njia ya moja kwa moja live, lakini wale wanatutazama baadaye wataona klipu hizi, ujumbe huo uwafikie. Baada ya kusema maneno hayo, nisiwachoshe sana kwa maneno. Sasa nimefika mwisho. Kama kutakuwa na swali lolote, tunaufungua mlango huu, niko tayari.